Mambo vipi? Basi kabla hatujaanza na kitu chochote, ningewaombeni tafadhali, kama hauja subscribe kwa channel yetu, basi naomba tafadhali subscribe, comment, like pia na bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Haya, kiufupi ni hivi. Koffi Olomide ametua tena Tanzania kwa awamu ya pili. Amekuja kushuti video na Nandy. Ya? Watu wameanza kusema mambo yao kama unavyojua, yeah? Kwamba Nandy anajaribu kufanya mashindano na Diamond Platnumz, na yeye ikamleta Koffi. Ya, kwa hivyo kwa mujibu wa Nandy, Nandy anasema kwamba alianza kufanya hii project na Koffi kwa muda mrefu. Sio kama amefanya hivi vitu kwa kukurupuka tu, ni amefanya kwa muda mrefu lakini alikuwa hajavikamilisha. Kwa hiyo ameamua kumrudisha tena kuja kuvikamilisha hivi vitu. Ina maana kwamba alikuja awamu ya kwanza kabisa kabla Diamond Platnumz hajamleta Koffi Olomide. Alikuja kwa ajili ya Nandy, wakashuti video yao, kuna vitu ambavyo havikutimia, kwa hivyo amekuja tena Tanzania kwa ajili ya Nandy kuja kutimiza kazi yao. Kwa hivyo tuangalie mapokezi kwanza na tutaendelea na stori zingine. Haya basi.
Kama mnavyoona, Mopao yuko Tanzania na amekuja kwa ajili ya The African Princess. Nadhani awali alisema kwamba tuna project and tumeshamaliza, sasa amekuja kwa ajili ya kufanya video na kufanya michakato ya ngoma kutoka.
Na Nandy, labda kwa nini imechelewa? Kwa sababu tuliona mwaka jana by the way interview ambayo mlifanya tukajua kwamba kuna collab inakuja, lakini tukaona Mopao kuna collab alikuja kufanya hapa katikati ya Nandy ikawa imechelewa kutoka, kwa maana ya collab ambayo amefanya na Diamond. Why imechelewa?
Unajua sio kitu kidogo kuorganize, as watu wanavyojua kwamba mimi na timu yangu na ufanyaji kazi wangu mimi jinsi ulivyo. Mopao ni msanii mkubwa sana, haiwezi kwa kinyonge. Investment lazima itumike. So nilikuwa najipanga kama msanii ili niweze kutimiza ndoto yangu na nimeona 2021 ndio itatimia. Yeah.
Kitu gani ambacho pengine mashabiki zako wanataka kufahamu kuhusiana na hii collab, kwa sababu tangu mwaka jana kama unavyosema imekuwa ikizungumzwa. Najua pengine utakuwa umepania umekamia sana. Let us know about it.
Yaani siwezi kuiongelea sana. Kwanza ni ata humo ndani atakuwa ni Nandy wa tofauti kabisa. Najua watu wanamjua Mopao jinsi alivyo. Humo ndani nyimbo itakavyokuwa na video and everything, yani sijui.
Basi ndo hivyo kama mlivyoona. Yeah guys, ndo sasa ndo tumefika mwisho wa hii clip. Kama mnavyoona Nandy kaweza kujibu maswali kama yote kwamba hii project ilianza tangu mwanzo, kwa hivyo sio kama ni kitu ambacho amemkopi Diamond ama vipi. But hey, jamani Nandy anajitahidi, yani kwa wadada wa Tanzania wana musician, huyu dada anajitahidi sana, mi ninapenda juhudi zake. Yeah, basi mimi sina la zaidi kwa leo. Nashukuru sana kwa kutembelea channel yetu na kuangalia stori zetu zote. Basi naweza nikasema asanteni sana kwa sasa hivi, sina jipya, lakini ninakuja tena na kitu kizuri. Kwa hivyo hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata stori zetu zote. Basi kwa heri ni kwa sasa.